Yote hapa Kenya. Ruto anaimplement manifesto. Ruto alisema anaanza na chini akienda juu. Alikuwa anamaanisha kila kitu akipata iko chini inaenda juu. Mkate kama ni shilingi 2 itaenda shilingi 5. Sasa anaimplement manifesto na Wakenya wanapiga kelele. Sasa kuna makosa amefanya, Ruto anaimplement manifesto. Mama mboga lipa tax, tutakosana na wewe. Juu ulipigia Ruto kura. Mtu wa bodaboda na wengine ninaona hapa walipe tax. Na nimemaliza, Mr. Speaker.
Hey. Sasa mimi nataka kuchangia kwa hizi nini ambazo ziko hapa. Mada tatu.
Hello?
Ya kwanza,
Hello?
that the political temperature mahali imefika, vile Raila ameongea leo pale.
Mambo. Nani ukoaje? Ukoaje?
I want to be very straightforward to the point.
Kuna jamaa amenipigia hapa anasema ni babako jina but hata mimi sijui namba yangu ametoa wapi.
Vile Raila amesema ya kwamba
Kuna jamaa amenipigia hapa anasema ni babako jina babako.
Ruto mwenyewe anaelewa kenye anasema,
So sijui nimemuuliza jina amekataa kuniambia jina.
na kwa kusema ukweli, Ruto huwa anaelewa Raila sana sana, kwa sababu amejua yeye, wametembea na yeye kisiasa, kwa hivyo anamuelewa.
Hata sijui namba Vile ameuliza Florence ako nikamwambia, ah, siko na yeye but sasa nikamwambia nimesikia babako.
And for that reason,
Nikamwambia babako, nikamwambia jina.
the give of this motion aliuliza ya kwamba kuna kitu ambayo inafanyika behind the scenes. There is.
Sawa.
And at the end of it, something will happen.
Na uko na sister mwingine?
I want to differ with the first speaker who said that Raila is going to be the president.
Mwingine sasa nani?
Kwa kusema ukweli, my friend Mr.
Oh,
Were,
sawa.
rais ilishachaguliwa na ni moja. Ingawaje mimi simtambui. Mimi nataka niseme.